To my channel. And also press this bell icon.
Niko na peruzi hapa naangalia mashabiki wa Yanga walivyohamaki baada ya Young Africans kuchangia milioni 100
Mm. Mm.
Chama cha Mapinduzi CCM.
Mm.
Naona wamehamaki. Sasa ndio niko napita pita hapa naangalia wengine wana comment, wengine wanatukana.
Umesoma hizo comment lakini?
Yaani nimesoma hizo comment, nimeona wengine wanachana jezi.
Kuna wengine wamechana hadi jezi.
Wengine wanachoma jezi moto, wengine wamegomea, sijui hatutonunua jezi na nini.
Hatuchangii tofali la ubingwa.
Ni unafiki tu.
We Kabwe, hili swala tangu jana, lakini pia comment nyingi zinaonekana kama hawajakubaliana na kila ambacho klabu yao imefanya. Maoni yako yapo wapi kwenye hili swala?
Ni unafiki.
Ni unafiki wanachokifanya mashabiki wa Yanga,
Ni unafiki tena unafiki uliopindukia. Unajua ni unafiki.
kwa maana kwamba
Young Africans hata ukiwasikia mashabiki zao kabla ya hili tukio wanajisifu wao ndio waliasisi uhuru wa nchi hii.
walipambania uhuru.
Si ndivyo ambavyo ilivyo, ni moja kati ya waasisi wakubwa wa uhuru wa nchi hii, klabu ya Young Africans.
Sasa ndio hivyo ilivyo.
Si ndivyo hivyo? Nikuulize wewe swali la msingi. Uhuru unapambaniwa na klabu ya mpira wa miguu ama chama cha siasa?
Chama cha siasa,
Young Africans ni klabu ya mpira wa miguu ama ni chama cha siasa?
klabu ya mpira wa miguu,
Kwa nini walipigania uhuru wakati wao ni klabu ya mpira wa miguu?
ndio swali la kujiuliza hapo.
Kwa wazi, kwa wazi. Mpira wa miguu na siasa huwezi kuvitenganisha.
Mpira wa miguu na siasa.
Huwezi kuvitenganisha. Ila siasa haipaswi kuingilia maamuzi ya mpira wa miguu.
Hebu rudie kwanza hapo afu tuweke wazi kidogo.
Narudia tena. Siasa na mpira wa miguu huwezi kuvitenganisha. Ila siasa haipaswi kuingilia maamuzi ya mpira wa miguu. Kwa nini siasa huwezi kuitenganisha na mpira wa miguu? Kwa sababu hata hao viongozi wenyewe wanachaguliwa pia kisiasa. Si maana yake?
Sawa sawa.
Rais pale unaandaliwa uchaguzi, anachaguliwa kwa kupigiwa kura. Si vizuri eh? Hiyo ni misingi ya siasa. Si ndio tunaona vizuri?
Nakuelewa.
Lakini mkuu wa nchi ni rais pamoja na mawaziri wake. Kwenye baadhi ya mechi wanakuwaga ni wageni waalikwa. Si ndio? Wageni waalikwa kwenye matukio tofauti tofauti ya mechi. Na huwezi kucheza mpira wa miguu kwenye nchi husika au miundombinu haiwezi kutengenezwa kama serikali haijafanya nini, haijapitishwa, ambapo serikali yenyewe inaundwa na nini? Na siasa. Yaani rais hachaguliwi bila kufanyika nini? Siasa.
Siasa.
Rais anapochaguliwa wa nchi huwa hachaguliwi kutoka kwenye klabu ya mpira wa miguu, huwa hachaguliwi kutoka kwenye klabu ya basketball, huwa hachaguliwi kutoka sehemu nyingine yoyote. Anachaguliwa kwenye chama cha nini? Cha siasa.
Siasa
Uongo kweli kaka?
ndio uhalisia.
Kwa mfano Rais Samia anatoka kwenye chama cha siasa ambacho ni CCM, Chama cha Mapinduzi. Mara ngapi hapa anatoa fedha kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya mpira wa miguu? Mara ngapi?
Mara nyingi
Mheshimiwa Mama Samia si anatoa hapa fedha ya kila goli kwenye timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars.
kama motisha.
Mheshimiwa si alikuwa anatoa fedha ya goli la mama kwenye mechi za kimataifa, kwenye mechi za Simba na Yanga. Si mbona vizuri?
Sawa sawa.
Utasema yes ni rais, tofautisha kati ya rais na chama. Sawa, ni rais ambaye ametoka kwenye nini? Kwenye siasa, kwenye chama gani? CCM. Lakini kama haitoshi, mimi niwakumbushe tu watu. Young Africans viongozi wake wengi ni makada
Wa chama tawala.
wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano rais wa Yanga Engineer Hersi Said Alitia nia kugombania ubunge kwenye jimbo la Kigamboni kupitia chama gani?
Mm. Kupitia CCM.
CCM. Sio vizuri. Arafat Haji Zanzibar kupitia chama gani? CCM.
Mm. Ulikuwa unasemaje?
Sio vizuri. Kwangu mimi binafsi hii issue imekaa kinafiki sana. Yaani unajua sisi tuna mashabiki ambao ni kama vile hawaelewi wanataka nini.
Mm.
Umenielewa vizuri eh? Kwa nini unajua hawaelewi wanataka nini? Kwa sababu hawa mashabiki ukikaa wanajisifia kuhusiana na timu zao, ukubwa wa timu zao kwamba ni untouchable, unajiuliza hawa wanakuwa wanajisifu kwa sababu gani?
Eh. Eh.
Ni untouchable kwa sababu uwanjani wanatisha sana kuliko timu zozote, au wanafanya vizuri zaidi kuliko timu zozote, au kuna baadhi ya vitu vinafanya wawe untouchable.
Wewe unahisi nini?
Binafsi mimi naamini ukubwa wa Simba na Yanga, kwanza kabisa, yani ukubwa wa Simba na Yanga unatoka humo humo kwenye siasa, kwa sababu asilimia kubwa ya viongozi ambao wapo kwenye kikosi cha Simba na Yanga, ambao ni viongozi wa Simba na Yanga, wengi wanatoka kwenye hivyo vyama vya siasa, wanatoka kwenye siasa, na ndio maana vilabu hivi ni untouchable.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano kama Young Africans, ukiwasikia wanavyozungumza wakiwa kwenye press conference au wakiwa wanaendea jambo lao au wanavyoiteteresha TFF na kuitikisa sometimes bodi ya ligi, ni kitu ambacho labda tuchukulie labda Tabora United na Mungo na timu zingine hawawezi kufanya hicho kitu.
Mm. Hawana hayo mamlaka na jeuri.
Huo ukubwa wanaulingia kwa sababu gani? Na jeuri hiyo, jeuri, ukubwa wanaulingia ni kwa sababu gani?
Kuna watu nyuma yao ambao ndo wanasiasa.
Kuna watu nyuma yao ni wakina nani? Ndio ambao wanasiasa, ambao wanatoka wapi? Wanatoka humo humo kwenye chama tawala cha CCM.
Mm.
Si mna vizuri? Sawa, unaweza kusema labda Young Africans imebeba watu tofauti tofauti ambao wanaamini kwenye
Kwenye mm.
vyama tofauti, si ndio?
Mm.
Itikadi, wana itikadi tofauti. Yes, sikatai. Lakini kama tunataka hivyo, basi tuwe tumenyooka kweli. Yaani kama tunaamua kusimama kwenye mpira wa miguu, basi tukubali kunyoka kweli, na mashabiki wasiwe oyaoya, wasiwe machawa, na wakubali kuambiwa ukweli.
Mm.
Mashabiki wa Tanzania ni wanafiki, hususan hawa mashabiki wa hizi timu kubwa, Simba na Yanga.
Mm. Simba na Yanga.
Kwa mfano kama Yanga, mashabiki zao ni wanafiki.
Mm.
Ukiwa unakosoa vitu vya msingi kabisa, si mna vizuri, vinavyoendana na masuala ya mpira wa miguu, bwana, hichi kitu kienda kwenye masuala ya mpira wa miguu, wao wanakigeuza, wanasapoti viongozi wao hata kama ni propaganda za kijinga, wanasapoti na wewe wanakugeuza kuwa mbaya, wanakutukana.
Mm. Mm.
Si mna vizuri?
Mm.
Hata kama ni issue ambayo ni ya kimpira, unasimamia issue ya kimpira kabisa, bwana, hii issue ya kimpira, hivi vitu havitakiwi kuwa na hivi na hivi, wao wanakwambia ni klabu yetu, tuachie, si klabu yetu na kadhalika.
Mm. Hawataki kuingiliwa.
Hawataki kuingiliwa.
Mm.
Wanasahau kwamba ile sio klabu yao. Yaani wao wanaamini, yani ukishakuwa shabiki tu wa Yanga unaamini ile ni klabu yako wewe peke yako. Ile ni klabu ya Watanzania.
Mm.
Ile ni klabu yetu wote wa Tanzania.
Wanajimilikisha.
Yaani wanajimilikisha wao kwamba yani wao ndio wana uhuru wa kutoa maoni, wao ndio wana uhuru wa kukosoa klabu yao, wao ndio wana uhuru wa kushangilia klabu yao, wa kushangilia klabu yao, wao ndio wana uhuru wa kufanya chochote kuna klabu yao.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wewe hupaswi kufanya chochote kuhusiana na ile klabu, wakati ile ni klabu yetu wa Tanzania na ipo Tanzania, sio klabu yako.
Mm.
Yaani ni maamuzi yangu mimi kuishangilia ama kutokuishangilia.
Mm.
Na nikiona kitu kibaya lazima nikosoe, nikiona kitu kizuri lazima nisifie.
Mm.
Wao wanajisahau,
Sasa Kabwe, kwenye hili unahisi nani ambaye hayupo sahihi? Wale ambao wanagoma kufanya vile vitu ambavyo walikuwa vikifanya mwanzoni sababu ya hiki ambavyo imetokea, au hawa ambao wanasema wanaogoma ni wanafiki?
ni wanafiki, kwa sababu kwanza asilimia kubwa ukifuatilia comments ambazo zimewekwa mule, zimewekwa kwenye peji ya Yanga na watu wanalalamika, wanakwambia oh, wangefanya kimya kimya bila kuposti sijui na nini.
Mm.
Sasa huo si unafiki pia? Kwa hiyo wakifanya kimya kimya ni sahihi?
Na vipi siku mkija mkajua walifanya kimya?
Si ndio mimi nasema. Kwa hiyo wakifanya kimya kimya ni sahihi?
Mm.
Sio sahihi, sio vizuri. Bado mimi siungi mkono.
Mm.
Sasa ili kutokuonekana sio unafiki, watu wanapaswa kusupport hili swala kwenye mambo mengi ya msingi ambayo yanatokea, tukiwa tunapigia kelele bwana, hichi kitu hakitaki kuwa hivi, kwa sababu msingi wa hichi kitu ambacho tunachokiona leo haujaanzia hapa leo.
Mm.
Yani haya ni matokeo ambayo tayari msingi wake ushatengenezwa huko nyuma kabla, ambapo sisi tumekuwa tukipigia sana makelele, ikiwemo issue ya dabi.
Mm. Mm.
Issue ya dabi hapa Tulikuwa tunataka iamuliwe kwenye nini? Kwenye njia za kimpira. Yaani TFF, bodi ya ligi walikuwa wanapaswa kuchukua hatua, lakini ile issue iliamuliwa vipi? Iliamuliwa kupitia bodi ya ligi?
Hapana.
Iliamuliwa kupitia TFF? Hapa watu wa Yanga si walikuwa wanapongezana hapo, wanajisifia kwamba mpira umeamua na kampeni nyingi za hatuchezi hatuchezi. Bana, sio hivi, sio ulikuwa unanioji mimi nakwambia hapa.
Nakumbuka kabisa kabisa.
Sio vizuri. Sio kwa sifia, lakini maamuzi na influence kubwa ilitoka wapi? Si ilitoka huko huko juu? Mbona hawakukemea? Mbona walifurahi kwamba eti wameshinda kwa sababu na kuwazodoa watani wao wa jadi Simba kwamba tumewashinda nini, na Simba na wenyewe wakajiona wanyonge. Kwa nini wasingepiga kelele kwamba maamuzi yafanyike kulingana na TFF na bodi ya ligi, watu ambao wanasimamia mpira? Ila kikiwa kina wafeva wao, huwa wanajifanya vipofu, hawaoni ukweli. Sio vizuri. Sasa hivi ndo wamekuja kugutuka kwamba kumbe ndo hivi. Sasa huo si unafiki? It's too late. Basi Yanga wamefuta ile post au wanafanya kimya kimya. Sio vizuri. Inabadilisha nini?
Haibadilishi kitu.
Haibadilishi kitu. Kwa kama kweli wana nia ya dhati mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa mpira wa Tanzania kwamba siasa ijitenge kwenye maamuzi ya mpira wetu, kuwa influenced na mpira wetu, sio vizuri, basi wanapaswa kuwa kitu kimoja, wakubali pia kukosolewa na wakubali kupokea changamoto kwenye vilabu vyao. Kama hichi ni kibaya, wakubali kupokea kwamba hichi ni kibaya, hichi ni kizuri, wakubali kusifia hichi ni kizuri. Sio mnachagua vitu vya kusifia, mnachagua vitu vya kufanya nini? Vya kukasirikia. Sio vizuri? Yaani msichague vitu vya kukasirikia, bali hichi tunachagua cha kukasirikia, hiki tunachagua cha kusifia. Kwa sababu ni timu yetu. Huo ni unafiki.
Lakini wewe kwa tukiutazama kwenye uwanda mpana, wewe unaona inaleta taswira gani? Kwa sababu kuna kwenye hizi timu kuna mashabiki wa aina tofauti tofauti. Wapo ambao wapo kwenye mlengo wa chama hiki, lakini pia wapo wengine wapo kwenye mlengo wa chama hiki. Hii inavyokuja, wale ambao hawapo kwenye hicho chama ambacho klabu imefanya, unadhani wanaleta taswira gani? Na huwa wanashiriki katika zile prosesi zote za kuchangia chama?
Haileti taswira nzuri, obvious. Na mimi sikubaliani navyo. Ni issue ambayo mimi sikubaliani. Mimi msimamo wangu uko pale pale. Mpira uachwe kwenye engo za nini za kimpira. Una hukumu zake, una viongozi wake, una mamlaka yake na kila kitu. Uachwe. Pale ambapo wanapohitajika viongozi wa kiserikali kufanya vitu, wafanye vitu. Si vizuri, ila pale ambapo hawahitajiki wasitumie influence ya chama, serikali kupitia mpira wa miguu kujinufaisha wao kisiasa. Si vizuri? Hiyo mimi sikubaliani nayo 100%. Kwa sababu mpira unashangiliwa na kila mtu.
Watu
Chadema anashangilia, yeye anashangilia Yanga, kuna watu wa ACT wataishangilia Young Africans, watu wa CCM wanaishangilia Young Africans. Mpira ndio sehemu ya kutuunganisha sisi kwa pamoja, yani kuwa kitu kimoja, pasipo kujali itikadi zetu, pasipo kujali itikadi zetu kwamba wewe ni wa chama fulani, wewe ni wa chama kile.
kwa pamoja pasipo kujali itikadi zetu.
Sasa unapokuwa unapendelea upande fulani tu, unapendelea upande fulani, it's not fair, haiwezi kuwa sahihi, sio vizuri, wala mimi siwezi kuunga mkono.
Tunatengeneza matabaka sasa.
Obvious, yani ipo wazi kabisa kwamba inaonekana kwamba hawa zaidi ni huku kuliko huku. Kwa hao wengine mnawatenga, hao wengine mnafanya nini, mnawatenga. Lakini kaka, mimi narudia tena kukwambia, wale wakina Engineer Hersi na viongozi wote labda wa Yanga au wa Simba, wale sio tatizo.
Shida iko wapi?
Tatizo ni hawa wana mashabiki, wanachama wa klabu yao. Hawa ndio wana shida, hawa ndio wameifikisha ile klabu pale. Hawa wangekuwa hawasapoti tangu mwanzo hivi vitu, ama wakiambiwa ukweli ni watu wa kuchuja na kuona hichi kitu ni sahihi, hichi kitu sio sahihi, wasingefika hapo walipofika. Shida ni kwamba wao wakiletewa propaganda hata kama ni ya uongo, nyinyi mkiwa mnazungumza kwa lengo zuri kwa ajili ya kuonyesha bwana hichi kitu mbona hakipo sawa, wao wanaona sahihi, wanakibeba hata kama ni cha uongo, kwa sababu ni klabu yao tu, wao wanakibeba. Kwa hiyo hawa ndio tatizo.
Kama kilivyo mashabiki.
Kwa hiyo hata wale wanaona kabisa hata tukifanya hivi Mashabiki wetu ni watu ambao wanaweza wakakichukua hichi kitu hata kama sio kizuri wakaenda nacho. Kwa hiyo wanafanya kwa sababu wanajua uwezo wa kufikiri wa hawa mashabiki wao ni mdogo, hawawezi kuchuja.
Sasa.
Kwa hiyo hawa mashabiki na wanachama wa klabu ndio tatizo wao. Kwa hiyo mimi naona ni wanafiki, kwa sababu ajenda nyingi na propaganda nyingi ambazo zinabebwa na klabu zingine ni za uongo na nini, wao wamekuwa wakizisapoti. Kwa hiyo hata hao viongozi hata kama wanafanya vitu ambavyo sio sahihi, wao watafanya tu kwa sababu wanajua sisi tutasapotiwa. Tumezoea kusapotiwa hata vitu vya uongo, propaganda nini, tumezoea kusapotiwa, tutasapotiwa. Watu ambao mmekaa mkizungumza ukweli, hao hao mashabiki ndio wamekuwa wakiwageukia na kuanza kuwatukana. Wanaona eti nyinyi hamwapendi. Yaani nyinyi mnazungumza ukweli ili kuhakikisha kwamba mnanyoosha haya mambo yanakwenda sawa. Wao wanaamini nyinyi hamwapendi, ila viongozi wao ndio wanafanya nini? Wanawapenda. Ni kwa sababu tu wanawasajilia vizuri, wanapata ubingwa kwa wakati huo, wanafurahi kwa muda mfupi. Baada ya hapo ikiondoka hiyo furaha, sometimes ndio unakuja kugutuka, kumbe kuna kitu fulani kilikuwa hakipo sahihi. Ikishaondoka furaha au likitokea la kutokea siku labda ndio Mwenyezi Mungu kwa mfano kama hili, kama Mwenyezi Mungu hivi kama kawapiga kofi hivi, wamekuja wameigutukia hii issue baada ya Yanga kuposti vile tumechangia milioni 100, kwa sababu kama vile Mwenyezi Mungu tukawapiga kofi tu. Umeona, mfungukeni kiakili. Ndio unaona sasa ndio wameanza kumbe ni hivi, kumbe hapa kuna kubaguliwa hivi, kuna ndio wameanza kufanya nini? Kucomment hayo matusi na kadhalika. Lakini huo ni unafiki, is too late. Walipaswa kuanza wao, walipaswa kuanzia huko.
Wamechelewa.
Walipaswa kuanzia huko. Kwa sababu ni ngumu kwa hapa tulipofika na namna ambavyo walivyo Yanga kujitenganisha na CCM.
Hapa tulipofikia Yanga.
Ni ngumu kujitenganisha na CCM kwa sababu viongozi wao wengi wengi ni makada wa CCM. Ni busara, wangetumia busara zaidi kujua kwamba Young Africans ina mashabiki wengi na wenye itikadi tofauti tofauti, lakini hawawezi kwa sababu sometimes wanabanwa. Wanafanyeje? Sio vizuri.
Sawa sawa.
At least tunaona Simba na wenyewe ndio wamejitahidi, wamekausha, wamekaa kimya, wenyewe hawakupost.
Kama hawajui kilichotokea.
Yani wao hawakupost.
Mashabiki watabaki kujiuliza kwamba wamefanya au hawajafanya.
Wamefanya hawakufanya, sio vizuri. Wamefanya au hawakufanya. Kwa hiyo wao at least huo mtego kidogo wamefanya nini? Wameuepuka. Lakini hata na wao pia sio kwamba eti na wao hawashiriki kwenye hivyo vitu. Wanashiriki lakini ni kimya kimya. Sasa hii kimya kimya tunafikiri ni sahihi ama sio sahihi?
Ndio kwenye shida.
Ndio kuna shida hapo. Na ni sawa. Sio vizuri.
Nakuelewa sasa.
Kwa kwenye engo hii Simba ambacho walichowazidi Yanga ni sehemu ndogo sana. Na ndio wao Simba wanaonekana ni wako sehemu salama zaidi. Wao kutokupost, kutokuelezea nini ambacho kilichopo.
Huo ndio tofauti.
Huo ndio tofauti. Ila Yanga wao wamejiexpose, bwana tulichangia milioni ngapi na nini, kutaka zile sifa na nini, kwa sababu Yanga always ni watu ambao wanapenda sifa. Umeona?
Yanga.
Always ni watu ambao wanapenda sifa, ni watu ambao wanapenda kweli sifa, sifa, sifa kweli kweli, ni watu wa propaganda. Umeona? Na ndio maana kuna muda mimi najaribu kwenye eneo la propaganda huwa sikubaliana nao kabisa. Na ndio ile ambalo mimi nagombana sana na mashabiki wa Yanga. Umeona eh? Mimi nadili kwenye issue ya kiufundi, ndio maana mimi hujawahi kunisikia mimi nikiwaponda Young Africans.
Sawa sawa.
Huwa nasemaga ukweli kabisa, Yanga wana quality hii na hii na hii na hii na hii. Ila inapokuja propaganda mimi nikikataa kwa sababu sipendi uongo na unafiki, wao wananichukia, wanasema sipendi klabu yao. Vipi kuhusu hili?
Naungana.
Vipi kuhusu hili? Kwa leo wao ndio wamekuja kugundua kwamba Africans wapo karibu na CCM leo. Yaani leo ndio Yanga wamekuja kugundua hilo swala kwamba Young Africans wapo karibu na CCM leo. Eh? Unataka kuniambia kwamba CCM hawawasaidii Yanga? Eh? Unataka kuniambia kwamba CCM wao hawajawahi kuwasaidia Young Africans? Au ni unafiki tu? Eh?
Shida sehemu.
Yeah, inawezekana CCM wanawasaidia sana Young Africans. Sio vizuri? Kwa sababu wao ndio chama tawala. Umeona? Wao ndio chama tawala. Na
Inajenga taswira gani sasa kwenye vyama vingine?
haiwezi kuwa picha nzuri, yani haiwezi kuwa picha nzuri kwa sababu inaonekana labda kama kuna ubaguzi hivi. Inaonekana kama kuna ubaguzi. Mna support hao kwa sababu labda ni chama tawala nini? Hamsupport sisi labda kwa sababu ya hivi na hivi na hivi na nini, unajua zile. Inaonekana picha mbaya, lakini obvious ndio hali halisi ilivyo. Yaani wewe huwezi kuiondoa, hii ndio hali halisi ilivyo ya nchi yetu.
Haiwezi kubadilika.
Haiwezi kubadilika, hii ndio hali halisi ya nchi yetu ilivyo.
Sasa kuibadilisha ni lazima watu wote tubadilishe mindset zetu. Wote tubadilishe mindset zetu. Tukubali pale ambapo mtu unapokosolewa, unapoambiwa ukweli ukubali na kadhalika. Je, wataweza? Hawana huo uvumilivu.
Kwamba
Yaani hawana uvumilivu wa kuambia ukweli na wakakubali kwamba bwana, hichi kinachofanyika na klabu yako wewe sio sahihi, hichi ni sahihi, hapa mmekosea.
hapa mmekosea.
Wao ni watu wa kusupport kila kitu. Wao wenyewe tu kuikosoa klabu kuna muda wanashindwa. Wao ni watu wa propaganda, uongo uongo na nini, ni watu wa kusupport. Kwa hata viongozi wao kuna baadhi ya vitu wanaweza kaona kabisa hivi sio sahihi. Wanapost kwa sababu wanaambia tutasapotiwa tu. Na kwa sababu wanawaziba mdomo kwenye issue ya kufanya vizuri na kuleta mataji na kusajili wachezaji wazuri, basi wameweza kuwawini kiakili. Umeona? Ila binafsi mimi kama mtu wa mpira, mtu ambaye napenda sana maendeleo, haikukaa sawa na wala haiwezi kukaa sawa hata wakifanya kimya kimya. Haiwezi kukaa sawa. Sibula vizuri kwa sababu ya mpira na ya of course kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavitenganisha na mpira.
Mpira na siasa vitengane, kuna baadhi ya mambo sio.
Mpira ni sehemu ya kutuunganisha watu wote ambao tuna matatizo, tuna shida. Umeona? Huyu yuko CCM, huyu yuko Chadema, huyu yuko ACT, huyu yuko sijui Chauma, huyu yuko wapi. Wote mpira ni sehemu ya kufanya nini? Ya kutuunganisha. Kuna kipindi fulani nilionaga Mheshimiwa Mbowe aliwahi kukaa mpaka jukwaani anashangilia, sijui vizuri, wako na viongozi wa CCM na nini. Ile hata kiitikadi kafanya nini kaondoka. Ndio sehemu ya mpira wa miguu. Umeelewa vizuri? Mpira wa miguu unatukutanisha na watu tofauti tofauti, aliyekuwa na akili, asiyekuwa na akili, umeona, mlevi ambaye sio mlevi, nani. Ni mpira wa miguu. Unaweza ukashangaa mimi na wewe tumetofautiana kiitikadi kwenye eneo moja, lakini kuna timu moja tunafanya nini? Tunashangilia na wote tukashangaa, tunacheka, tunafurahi. Ndio maisha ya mpira yalivyo. Sio vizuri. Kwa hiyo kufanya vile ni kutengeneza matabaka kwanza. Sio vizuri? Viongozi wameonyesha kabisa kukosea kwamba kuna baadhi ya vitu wanafanya hizi ni mistakes ndogo ndogo ambazo sisi tumekuwa tukiziongea mara kadhaa ambazo zimekuwa zikifanyika, lakini kwa sababu wanafanya vizuri wao wanaona ni sawa. So kwangu mimi naona mashabiki ni wanafiki tu, ni unafiki. Ndio maana mimi sikubaliani na hichi kitu, ni unafiki. Kama tunataka tukusaidie kweli mpira wetu na kadhalika, tuzungumze vitu vyote ambavyo vinavyohusiana na ukweli. Yaani tuzungumze ukweli wote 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 pasipo kupepesa macho.
Pasipo kupepesa macho. Bwana, kama tukiachana na hilo tuangazie jambo lingine ambalo za usajili. Tumelizungumza sana kipindi cha tetesi za usajili zikiwa zimepamba moto. Feisal Salum Feitoto ni miongoni mwa watu ambao ulisema kuna asilimia kubwa sana za Feitoto kuweza kutoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Dili kila hatua ulikuwa unatufahamisha, lakini hapo jana taarifa zimetoka kwamba Feisal Salum Feitoto ameongeza mkataba wa mwaka mmoja kusalia katika kikosi cha Azam FC. Wewe kwako hiyo unaitafsiri vipi, lakini pia taarifa zikoje?
Na mara ya mwisho nimefanya interview na wewe kupitia Sanga, nikaambia kabisa ugumu wa dili ya Feisal Salum Feitoto Abdallah ni Azam FC. Sio vizuri. Nimeona watu wanapiga vijembe kwamba oh, mtandaoni watu watetesi ni waongo. Kwanza niwaambie tu watu ukweli. Unajua tuache unafiki. Unajua bidii wanasema Tanzania ni wanafiki, wanafiki sana. Sijui Tanzania tuna matatizo gani, sijui nani, sijui alitoroga ise. BBC wakiwa wanatoa tetesi labda za EPL, Italia Serie A na nini, wachezaji kutoka huko na huku wapo sahihi, wao ni professional. Ni media kubwa na nini, wao BBC au na media zingine kubwa zikitoa tetesi za Ulaya nini, wao ni professional nini. Bongo tukitoa tetesi ni udaku, ni waongo waongo. Can you imagine? Yani umeona sisi tulivyo mindset yetu tulivyo Tanzania na Afrika,
Wana hatuthamini cha kwetu.
unafiki, roho mbaya, chuki. Unajua zile? Alafu huwa hatupendi appreciation. Unafanya kazi nzuri, sio vizuri mtu kusupport